Umetoka Maseno, at your own time please find your way to our
Lembe juvere kumara bugana mugamba kukoze ni kuhona muyayi we kuja kuomboleza na wewe. Mungu akufunge kamba. Wacheni tuwachie Mungu. Bananga etendangaki nyinge hambe bakoli bantu kwa
Asante wazazi na wote ambao wa
University, alafu teachers, familia. Asante, asante. Farida, asante, asante. Amkumbukaye mnyonge Bwana atamwa. Pindi zingine ambazo zimebaki nyuma, hizo chache,
presiding clerk.
wale ambao umefiwa na wote ambao tumefika.
Nimepata ujumbe, kuna askari wengine wachache, wengi ni wazuri na kuna wengine wachache kazi yao ni kukunywa chang'aa, kazi yao ni kutembea kutafuta kusumbua vijana bodaboda. Mimi nimesema, nimeambia vijana wangu wote wanipatie hiyo list ya askari hao wanafanya kazi ya kuchunga mali ya wananchi na maisha ya wananchi. Hao wote nimeambia DC, nataka wote waotoke Sabatia waende kufanyia ujinga yao mahali ingine.
Ningependa kuelezea our leaders that hii maneno imezidi zaidi and is important for them to look at it because it's a serious thing. Hii ni maneno ambayo sisi wenyewe hatujazoea kabisa na hatujui hii mambo ya wakora imetokea wapi. Kwa hivyo sisi kama viongozi tungependa kushikana ili tuongeze security, na nawaambia wale viongozi ambao wako katika uongozi saizi waangalie kabisa hiyo maneno, manake sio vizuri. Unapata kwamba mtoto mdogo yule bado ako shule anakuja kupigwa risasi na majambazi, and people who are doing the inside job tunawaambia ya kwamba wakome, because ni vibaya sana ndugu yako akigongwa, ni vibaya sana ukifanya setup ya ndugu yako na anagongwa na hawa majambazi ambao wanatoka sehemu zingine. Mimi ningependa kushikana na mheshimiwa wetu Agoi, tuongeze maaskari, hata tuwajengee nyumba hapa, so that tukiwa na enough security hii mambo yetu itakuja, mambo yote itapungua. Lakini sasa hii ikizidi hivi tutapoteza watoto wetu, na sisi kama jamii ya Waluhya tunajua ya kwamba mambo ya uhalifu sio kitu ambacho tunakubalika kabisa.
Ningependa kuhimiza vitengo vyetu vya ulinzi kujaribu kuimarisha ulinzi katika area yetu ya Vihiga, kwa sababu tumekuwa na visa vingi vya uhalifu, tumepoteza maisha ya watu wetu, haswa yule kijana mdogo Bruce Lumwamu ambaye tumezika leo, na hatuwezi kukaa tukipoteza watu wetu. Tunataka kuomba serikali yetu ya county pamoja na serikali ya national government ambayo iko in charge of security to take seriously issues that have been raised at this funeral because watu wetu wanaumia. Imefika mahali watu wataanza kuogopa hata kuishi makwao sababu ya uhalifu.